Nikukaribishe kabisa mpenzi mtazamaji wangu wa Barmedas.tv katika kipindi kizuri cha Baraza la Watoto la Wakati. Sasa ni wasaa mzuri kabisa wa kipengele cha majadiliano, na leo niko katika shule nzuri kabisa, shule ya Kitangiri, na hapa na wanafunzi wenzangu wazuri kabisa. Langu jina bila kusahau Loveness Lucas, utakuwa nami mwanzo mpaka tamati. Kwanza niweze kuwapatia salamu kwanza watoto wenzangu. Watoto wenzangu, hamjambo? Marahaba jamani. Da, wewe unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Dennis Mbogoe.
Dennis Mbogoe. Awe kwa majina yako kaka unaitwa nani? Naona umechangamka sana.
Kwa majina naitwa Dennis Mbogoe.
Jamani mpigeni makofi jamani Dennis. Watoto wenzangu wa namna ya mpenzi mtazamaji wangu wa Barmedas.tv, kama ulivyoona watoto wenzangu wana afya bora kabisa, lakini nami pia Loveness Lucas na afya bora tena nzuri kabisa. Na kwa leo tukaona tukuletee mada nzuri kabisa, mada inayosema afya bora kwa watoto. Tutatazama basi watoto wana afya bora kweli au tunaishi nao tu lakini watoto hawana afya bora. Watoto wenzangu mada yetu leo basi kama tulivyosema hapo awali kwamba inasema ni afya bora kwa watoto. Basi mtoto gani anaelewa nini maana ya afya bora? Nyoshe mkono, alafu baadaye tunampa zawadi nzuri kabisa. Ehe, kuna dada hapa mbele. Dada mambo?
Poa.
Wi?
Hawa.
Wi?
Hawa.
Ndio, simama kabisa uweze kutuambia sasa nini maana ya afya bora.
Afya bora ni kupata lishe, ni kupata virutubisho vyote vinavyotokana na chakula.
Asante kabisa, mpigeni makofi. Haya, asanteni kabisa. Nani mwingine anaelewa nini maana ya afya bora?
Kwa jina naitwa Grace Christopher, nasomea shule ya msingi Kitangiri la 6A. Anapewa huyo mtoto anapewa vitu anavyotaka na mama yake, anapewa kama nguo, chakula bora, kila kitu anachotaka, ateswi, anaenda shule vizuri.
Mpigeni makofi jamani. Asanteni kabisa watu wenzangu. Nani mwingine sasa kwa kujaribu mtoto huyo anapatiwa nini ili awe na afya bora huko mnakoishi? Kuna kaka pale, naomba usimame basi uweze kujitambulisha. Unaambia unaitwa nani na utuambie basi wewe mtoto unaishi naye anapatiwaje afya bora.
Kwa jina naitwa Robert Juma, nasoma Kitangiri, darasa la 6. Mtoto ili apate afya bora anatakiwa apewe mlo kamili.
Mpigieni makofi jamani. Asante kabisa watoto wenzangu jamani. Mlo kamili sasa ni upi mlo kamili? Amesema mlo kamili. Mlo kamili huo ni upi? Ni vitu gani ambavyo vinakamilisha mlo kamili? Dada hapa naomba utuambie.
Kwa jina naitwa Zainabu Ahmadi, nasomea shule ya Kitangiri. Mlo kamili ni mlo ambao una virutubisho vyote sita.
Mpigieni makofi, kaingia kisayansi zaidi. Namna hiyo mpenzi mtazamaji wa Barmedas.tv, kama unavyoona ndo mdahalo wetu basi hivi unapamba moto kabisa. Niko katika shule ya msingi Kitangiri Primary hapa. Na langu jina Loveness Lucas, uko nami mwanzo na mpaka tutaelekea mwishoni. Basi amesema ni mlo ambao umekamilika virutubisho vyote sita. Nani anavipata hivyo virutubisho vyote sita? Anavielewa kabisa ni vipi ni vipi, anitajie na tutampa zawadi ya makofi makubwa kabisa.
Kwa jina naitwa Claudia Karume, nasoma shule ya msingi Kitangiri darasa la 6. Mlo kamili ni protini, wanga, vitamin, fati, maji na madini na mafuta.
Mpigieni makofi jamani. Watoto wenzangu niwaulize swali kidogo. Hivi kweli mlikuwa mnavifahamu hivyo? Basi jipigeni makofi kwa kuvifahamu. Ehe, basi naomba mniambie kati ya shule lakini pia nyumbani mtoto anaishi mazingira ya shule. Nyewe mnamalizaga muda mrefu mko shule, si ndio hivyo lakini? Ehe, nyumbani mnaenda tu kula na kulala au sio? Asanteni kabisa. Ehe, basi kati ya mazingira mmeniambia pale mwanzo kwamba mna afya nzuri kabisa. Kati ya nyumbani lakini pia shuleni, ni mazingira yapi ambayo yanasababisha mtoto kuwa na afya bora au mtoto kutokuwa na afya bora?
Kwa majina anaitwa Sabina Levocatus. Mtoto nyumbani anapaswa apate nyumbani kama nyumbani anatakiwa nyumbani pawe pasafi, mahali salama, salimini. Hapa shuleni anatakiwa kama shuleni hapa akitoka aende nyumbani. Nyumbani akifika njaa hapa hivi anatoka saa 8. Akifika nyumbani njaa inakuwa inamuuma sana. Akifika wazazi wengine wanafika wanawaambia fanya kazi. Akifanya kazi hiyo inakuwa sio lishe bora.
Asante kabisa, mpigieni makofi. Asanteni kabisa watoto wenzangu, lakini dada naomba kukuuliza tena sasa. Basi naomba utuambie kati ya shule lakini pia nyumbani ni sehemu ipi ambayo inampatia mtoto afya bora?
Nyumbani.
Nyumbani. Mpigieni makofi jamani. Namna ya mpenzi mtazamaji wa Barmedas.tv, tunaelekea mwishoni mwishoni, na leo tuna mada nzuri kabisa. Mada inasema afya bora kwa watoto. Langu jina Loveness Lucas, uko nami mwanzo, lakini pia tunaelekea mwishoni mwishoni sasa hivi. Niko katika shule nzuri kabisa, shule ya Kitangiri Primary hapa. Basi watoto wenzangu, naombeni muweze kutoa ushauri kwa wazazi, lakini pia serikali na jamii kwa ujumla inayotuzunguka iweze kusafisha mazingira, labda ili waweze wenyewe watoto waweze kuwapatia afya bora. Wafanye nini muweze kuwashauri basi hao wazazi, serikali, lakini pia jamii kwa ujumla? Mwenye ushauri aweze kunyoosha mkono na pia nitampa fursa ya kuweza kutoa ushauri wake. Dada hapa naomba utoe ushauri kwa jamii lakini pia serikali na nyie watoto wenyewe unaweza kutoa ushauri kwa sisi watoto tufanye nini, sawa?
Kwa majina naitwa Nyangeta Mashaka, nasomea katika shule ya msingi Kitangiri A, darasa la 6A. Napenda kutoa ushauri. Unasema kwamba wananchi wote ama wazazi wote, naomba tushirikiane katika kusafisha mazingira ya nyumbani, ya shuleni na mitaani kwetu ili tuweze kupata afya iliyo bora.
Mpigieni makofi jamani, mtoto mwenzetu kajitahidi. Nani mwingine basi anaweza kutoa ushauri kwa jamii, serikali, lakini pia sisi watoto wenyewe? Nani mwingine anataka kutoa ushauri?
Kwa majina naitwa Smai Abdallah, nasoma darasa la 6 shule ya msingi Kitangiri A. Mimi ninachowashauri wazazi wangechangia hela kuboresha mazingira ya shule, na pia ningewashauri wenyekiti wa mtaa wawaelimishe wananchi wake kuboresha, kusafisha kila Jumamosi kama Magufuli alivyosema, tusafishe mazingira ya mitaani kwetu pia shuleni na majumbani. Asanteni.
Jamani, mpigieni makofi mtoto mwenzetu. Asanteni kabisa watoto wenzangu. Mtazamaji wa Barmedas.tv, kufikia hapo sina la ziada kabisa katika dakika chache hizi za mdahalo. Ulikuwa nami Loveness Lucas mwanzo mpaka tamati. Nilikuwa katika shule nzuri kabisa, shule ya Kitangiri Primary, na leo tulikuwa tuna mada nzuri kabisa, mada inasema afya bora kwa watoto. Sina la ziada, nikutakia utazamaji mwema wa kipindi kizuri, kipindi cha Baraza la Watoto.
Shule yetu Kitangiri inathamini elimu na kudumisha umoja popote pale tulipo.
Inathamini elimu na kudumisha umoja popote pale tulipo.
Tutam
Wote kauli yetu.
elimu funguo kwa kudumisha.
Langu jina Loveness Lucas, ulikuwa nami mwanzo mpaka tamati.